Kuhusu hiyo funguo. Na kile ambacho nimelete hapa ni funguo. Bwana Yesu asifiwe. Ni funguo ya kufungua hizo vitu ambazo mnataka. Sababu ukiwa na funguo si unafungua tu. Eh? Mwathani agocwo. Si unafungua? You have the keys. It's just to open. It's only to open. Si ndio? Sasa hiyo ndio nimelete. Na hata kama ninaleta kwa hii madhabahu, hata wewe unahitaji funguo.
Amen.
Sababu kwako hakujakaa vizuri, unahitaji maundu mangĩ marabatara cabi. No ici ni cia Mwathani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni za Mungu.
Za Mungu.
Unahitaji kufungua watoto wako. Unahitaji kufungua ng'ombe itoe maziwa nyingi. Shamba hata nayo ibarikiwe itoe mavuno, inahitaji funguo. Lakini this one is spiritual. Ile ambaye haionekani, lakini baadaye huonekana physical kwa matendo yako na vile inastahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaweza kuwa wewe ulitupa funguo siku ile uliokoka, ukaokoka, ukapewa funguo, zikapotea. Sasa leo mimi ni fundi, si ukipoteza tunaenda kwa fundi, thondekere no. Sasa fundi amekuja wa kutengeneza hizo funguo.
Amen.
Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako umuthi ndirainuka itahingĩte gũkũ na cabi iria ciorire mũtũrĩre-inĩ wakwa, zile zilipotea katika maisha yangu.
Amen.
Nilioleka nyumba yangu, tulikuwa tumependana na mzee. All of a suddenly agĩthũka, akĩanjia kũnyua njohi ona ndumenyaga nĩ nakũ.
Nĩguo.
Cabi ikiũra. Nĩtũracokerio cabi ũmũthĩ.
Hallelujah. Amen.
Tunarudishiwa funguo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Harĩa hingĩirwo nĩ ekuorwo tondũ twĩna cabi, tutafungua tumwambie you are free. Go.
Amen.
You are free.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Ulikuwa na kazi mzuri, ukaanza kabiashara kakakuja vizuri, alafu all of a sudden kakakuja kakafungwa na shetani na akĩhiga cabi, ũtũraga ũguo. Mara unajaribu unasema sijui nitaweka githunguri, sijui nitaweka kamba, sijui pesa ndio hiyo inaenda. Leo mahali kalifungiwa atia shetani umuthi ũraneo cabi.
Ũmũthĩ ndandeo cabi.
Mawĩra makwa nĩ ũkũrekereria tondũ ndamahingũrĩra ũguo nĩ ũguo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka msomaji, twende katika kitabu cha Mathayo. Uende katika Mathayo 16. Pale tu Mathayo 16. Ukifika hapo uniambie nimefika. Mathayo 16. Ukifika pale uniambie umefika. Twende pale mstari wa 19 peke yake, tusome tu hapo. Mwenye anasoma. Harĩ kana ndĩmũthomere? Tuthomere. Mstari wa 19 unasemaje?
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Yes. Yes. Ati imesemaje? Yako inasema hivyo. Inasemaje? Na Kĩhibrania. Mwana Kĩhibrania? Mũtithome Kĩhibrania. Ĩĩ kĩho rũgama uge ũrĩa kĩraiga mũhari wa 19.
Nĩngakũhe cabi
Nĩngakũhe cabi
cia ũthamaki wa igũrũ,
cia ũthamaki wa igũrũ,
na kĩrĩa gĩothe ũkoha gũkũ thĩ
kĩrĩa gĩothe ũkoha gũkũ thĩ
gĩgakorwo kĩrĩ kĩohe
gĩgakorwo kĩrĩ kĩohe.
kũrĩa igũrũ, na kĩrĩa gĩothe ũkohora gũkũ thĩ gĩgakorwo kĩrĩ kĩohore kũrĩa igũrũ.
Ĩ kũrĩa igũrũ kĩrĩa ũkohora. Nĩ ũrĩ warikĩra hau? Ha?
Tetia Roho Mũtheru aharũrũke thĩinĩ wanyu nĩgetha mũrikagĩre maandĩko mamũteithie. Thĩna waku wothe wĩ hau, no nĩ kũhĩtũkĩra ũhĩtũkagĩra. Rĩu ndĩrenda ũtonye Roho Mũtheru agũtongorie. The Holy Spirit akuongoze. Ni kamustari kamoja, lakini kamebeba the whole Bible. Na ni Yesu anasema, hii ni maneno ya Yesu. Unajua, kwanza nikisikia Yesu ndiye anasema, hapo nakuaga niko sure, sababu anajua mbinguni kulivyo. Akikuja alikuwa amejua. Unajua hata ukisoma mambo ya Yesu huwa naitilia mkazo, sababu najuaga alitoka mbinguni, kwa hivyo anajua mbingu vile ilivyo. So yale anatamka hata akiwa hapa ulimwenguni anajua vile mbinguni ilivyo. Nitakupa ufunguo. Kwanza anasema nitakupa, nitakupa. Imagine funguo. Chochote utakachokifunga hapa kitafungika, na chochote utakachofungua hata mbinguni itafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi funguo, sababu ni Yesu anataja akiambia Petro. Na unajua Petro alikuwa kiherehere sana, si mnajua hivyo? Na watu kiherehere kanisani ni wazuri. Mchungaji, nikiona mtu kiherehere kanisani, mshike vizuri. Mtu kiherehere ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu miujiza ikifanyika wewe utanyamaza, lakini huyo kiherehere atapeleka huko mpaka kwa chief. Reke ndimwire kanitha witũ ira ũrahanaga nĩ mwega. Mũcene rĩmwe nĩ ũteithagia. Ũkareka makaria kamũcene kidogo, no ti karĩa koru, karĩa kamũcene kidogo nĩ gateithagia. Tondũ yota gũgĩthiĩ gũkĩra andũ othe ũrĩa ciama cigĩkĩkire gũkũ, nĩo o hau mũcene-inĩ akaiga ũrĩa kũrathiĩ. Akũrehera thamaki igĩrĩ haha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Petro alikuwa kiherehere. Na Yesu akaona huyu mtu anataka kujua sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anakuta Yesu akiwa majini. Anaangalia, naona ule ni mkubwa wangu. Niite kama ni wewe. Anaitwa na ile kiherehere yake. In fact, the first person kutembea juu ya maji hata kama alisink amewekwa. The book of records ya mbinguni amewekwa. We nĩ ũrĩ wagera nginya twa maĩ twa karai kũgeria ũguo. Tondũ ndũrĩ na cabi. Cabi nĩcio cirutaga wĩra. Mwathani agocwo. Haleluya. Funguo ni kitu ambacho ni kidogo sana lakini kina dhamana. Na kupewa funguo lazima waangalie kitu cha kwanza, character. Kitu cha pili, faith. Mtu apewagi we unaweza we mahali ulienda ukaweka ithe tarĩu we ndũigire harĩa kahiga-inĩ no haha harĩa tũigaga nahu ha ng'ombe waigĩrĩra kahiga na gũtirĩ ũngĩ ũĩ tiga ciana ciaku na mũthuri na hau ũguo i harĩa thire ama kwa nyumba ya huyo ako karibu, si ndio? Haipeanagwi hivyo. Funguo haipeanagwi hivyo. Hiyo ndio kitu ambaye huwezi pea anybody. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi fikiria ati anybody, lakini unaweza ambia mtu nifungie hapo, niko na funguo. Anaweza funga na urudi tena uangalie kama amefunga. Lakini kifunguo iko kwa funguo, haipeanagwi hivyo. Haikujagi tu hivyo ati ukaamuka asubuhi umefunga nyumba yako. Taruta safi. Basi iria safi ciaku harĩa ũcigĩte kwĩ mũndũ na hata Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kitu ambaye tunaongea ufunguo, Kristo mwenyewe hapeanagi hivi hivi. Anapeanaga kuangalia huyu anastahili kupewa funguo, na huyu anastahili kupewa funguo, na huyu anastahili kupewa funguo. Na unajua kupewa funguo ni kuwekea Kristo.
Sababu kuna mambo ambayo alitenda hapa ulimwenguni, lakini anakupatia kwa niaba. Sasa na wewe unaweza tenda kupitia hiyo funguo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya funguo ni kanisa, na kanisa likiwa ndani yako una uwezo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia hakuna kitu kizuri kama funguo. Funguo safi safi, wena safi hizo hivi zinafungua. Mimi nilitamani gari ya kwanza hivi nikiwa mchungaji pastor pale chini kama hujui. Nikasema sasa siendi mguu, Bwana nitumie gari. Nisomee mstari wa 17 ni hapo hapo tu. Hebu nisomee mstari wa 17 katika 16 hapo tu 16. Mstari wa 17.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Yes. Mbinguni. Simamia hapo. Hili wewe Simioni, ni sababu haukufunuliwa haya mambo kupitia kwa mwili na damu. Umefunuliwa kupitia mbinguni. Unajua inaongeaje? Ndio upate funguo lazima uwe mtu wa kiroho. Kwa hivyo ameondoa mwili na akaondoa damu, akaingia sasa Roho wa Bwana akutengeneze vizuri. Unajua shida yetu ni moja, tunaokoka lakini hizi nyama haziokoki vizuri. Mdomo yetu haiokoki vizuri, miguu haiokoki, matendo yetu haiokoki vizuri. Umeshawahi, si mnaendaga mazishi? Si mnaendaga mazishi huku? Mnaendaga mazishi? Mnaona mtu kwa mazishi, unapita hivi, unamuona kwa jeneza. Eh? Ushawahi kuona huyo mtu mwili umekufa lakini mkono inafanya hivi? Guoko ti gũkuo. No mwili ũngĩ nĩ mũkuũ, no atwarwo gũthikwo. Ama unapita pale unaona jicho linafanya fanya hivi lakini mwili kichwa imekufa. Watu hawataki kukufa kiroho. That's the problem. Ukiokoka hutaki kuokoka kabisa, uzame. Guoko no kũraruta wĩra, kũrathiĩ ũguo gũkaiya. No tũrĩ o mwathani-inĩ, Ngai nĩ ũnjũĩ. Kuna mdomo inaenda hivi inatusi, alafu inarudi kidogo kwa Bwana. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Mnaonaga hii kivuli? Unaona kivuli? Ha? Si ni kivuli? Ha? Kivuli ukienda ina hata ukikufa inakufanga tu. Si ndio? Ha? Ukienda kuiba hata hiyo inachukua. Inaiba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiulize malaika mwenye atakustaki ni hiyo kivuli. Umeshawahi kwenda mahali ukasema kivuli hakipatikani? Ukienda kukula, ukikula kinakula nacho. Watu hawataki kuzama. That's why ukizama sana unasikia niĩ ndiendaga kĩro kĩu kĩrikĩru, menda kĩro kĩu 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 nĩkĩo gĩtũtwaraga matu-inĩ. Twaragia na Ngai ũguo. Kanisa mnaambiwa mfunge, ukikuja hapa ufunge. Utatoka saa zingine ni kama unaenda kuona mtu huko. Angalau ufike pale ukunywe kachai. Kwa nini tunafunga? Tunafunga ndio tuondoe damu na mwili, Ndiposa Roho wa Mungu aweze kututumikia na the will of God iingie ndani yetu katika maisha yetu. Praise the living God. Hebu nisomee hiyo mstari wa 18 hapo hapo tu.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya
Na unaniambiaje? Juu yako kanisa kuzimu.
haitalishinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali kuna mlango, kuna funguo, kuna kila kitu. Kwa hivyo Petro yaani unajua Petro ni kusema ya kwamba Petro alianza sasa kukosa kuhudumu na mwili na fikira na nini, akachukua fikira zake akaziachilia mbele za Bwana, mwili wake akauachilia mbele za Bwana, akaanza kutumikiwa na Mungu. Na ukianza kutumikiwa na Mungu, ndiposa unaona Yesu mwenyewe anaambia Petro, sasa ndani yako nitajenga kanisa na hata kuzimu haitaiangusha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua kuzimu inakujaga hata kwa nyumba zenu na kwa nyumba zetu, inapuliza tu. Ukianza kakitu kadogo, ng'ombe ĩrathiĩte wega ĩkagwo ĩkamwe gathũka, naanza kelele, hii ng'ombe ni kukula, ni kukula, ni kukula tu, hii nitauza. Watoto umesomesha, umewapeleka kanisani, inafika mahali wanafanywa na shetani, wanaanza kukunywa pombe. Sasa unashindwa rĩu gũkũ rĩ, kaĩ gũthiaga atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Nimelea watoto wangu kanisani, nimewafundisha. Sasa hawa ndio kwangu kumekuwa kila siku ni nduru usiku, na sio nduru ya vita, ni nduru ya pombe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ambaye mama alikuja, tumehudumu naye miaka mingi, akaja akaniambia bwana yangu hanipi nafasi. Alikuwa anampiga alafu anakunywa pombe. Nikamwambia niko na funguo. Akaniuliza funguo ya nini? Unataka bwana yako awache pombe? Imekusumbua yeye. Si tumeomba sana na igi nitakuonyesha tuko na funguo. Tukaomba tu. Tukaomba sasa. Si tumepewa funguo ya kufunga huko na hata hapa duniani. Tumefunga pombe. Alikuwa anakunywa, anatapika, anatapika mpaka ile chakula ime, mpaka sasa anasikia uchungu tumbo. Akaambia mama Wangari, niĩ to ndĩraigua gũkua, ndwara kwĩ mũtungatĩri ũrĩa wanyu. Akaja tukaomba. Leo ni mzee wa kanisa. Yaku nĩ ũhotaga kuoha ũcio nĩ waku. Ndũtige gũtinda hau ũkĩmwĩra atĩ oi njohi nĩ njũru, nĩoĩ nĩ njũru. Acha kushinda ukimwambia. Unamwambia nini na anajua? Na hata ukimuuliza atakwambia hata mimi najaribiki kuacha ninashindwa. Si ni kweli? Sasa unampatia lugha mingi yake. Tutige ũhoro wa thakame na mwĩrĩ. Ũcio nĩ thakame na mwĩrĩ. Si ndio? Ndũtonye harĩa wĩre Jehova. Watwĩrire atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũkahinga gũkũ thĩ nĩ kĩhinge, na kĩrĩa tũkahingũra igũrũ nĩ gĩke atĩa? Ũcio mwana rĩ, ndahinga njohi thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Nimefunga kwa jina la Yesu. Tuko katika topiki ya funguo. Hebu nisomee hiyo Wahibrania 11 mstari wa 10, mstari wa 6. Hebrew verse 11. Hebrew chapter 11 verse 6. Wahibrania inasemaje?
Inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima
Yes.
Lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio upate hiyo funguo, sababu ni Mungu hupeana mwenyewe. Lazima uwe na hiyo kitu inaitwa imani. Faith. Faith. Imani, ukisoma hapo juu mwanzo inasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana katika macho yetu, tukasema yapo na hayapo, na ikafikiana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio upewe funguo, lazima uamini. Na utaamini nini kama hauamini neno la Bwana linatenda? Hata wewe mahali unaweka funguo, unaamini huyo mtu hawezi ifungua nyumba yako akaiba, hawezi enda bedroom, si ni kweli? Hata Mungu huhitaji mtu anaye imani ndio akupe funguo. Bwana Yesu asifiwe. Na imani hukomaa na hukua ni sababu ya kusikiza neno la Bwana. Na ukiwa na imani unaweza fanya maajabu. Kitu moja nimeomba sana katika maisha yangu ni kufufua. Kufufua tu ndio sijawahi fufua, lakini mengine yote katika ulimwengu huu, iwe mtu amekuja hajawahi tembea, iwe mama ako na miaka 15 hajawahi pata mtoto, iwe nini, hiyo yote nimepitia. Niko na testimony ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nimebakisha moja ya kufufua, na bado hiyo naifanyia kazi, sababu naye inahitaji nisome sana neno la Bwana, ninitie imani ya juu sana kufufua. Wacha sasa hii kuomba mtu akiwa kwa koma. Sasa ule ambaye amekufa na watu wamejua katika mji wote aamke. Hiyo ndio nimebakisha katika utukufu, katika maisha yangu ile niliitwa mpaka mahali nimefika. Hiyo peke yake. Mengine kama kiwete, hiyo haina shida. Magonjwa, hiyo haina shida. Lakini kufufua, ile John 11 verse 35, Yesu akapatana na ule jamaa, Lazaro. Akamwambia Lazaro amka, na alikuwa amemaliza siku 3. Naomba Mungu kwanza nipate huyu amemaliza wiki mzima. Mũingĩ haha kuna ithandũkũ rĩu. Njoge ũkĩra ũkarĩe ngima. Ũkĩra. Hiyo hiyo. Na inabidi sasa, sababu hiyo haitaki mchezo, kufunga sana na kuomba. Ndio niondoke katika kamwili kabisa, ile kamwili kabisa. Hiyo inataka mpaka nginya ngima ukaregana nacio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio mambo itendeke. Hakuna kitu hatujapewa dunia hii. Hii Githunguri hapa kunaitwa Kabaa. Hii Kabaa kuna utajiri mwingi sana. Na utajiri ni wako. It's only the problem ndwendaga, ni uranoga kuhoya, kwihinga, ni unachoka. Mwathani agocwo. Akuhe migunda. Watu wanatoka Nakuru wanakuja kununua shamba hapa. Na wewe uko hapa, ndũngĩona mbia na nĩ kwanyu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na funguo leo. The mighty name of Jesus. Hebu tuende Mathayo 17 mstari wa 15, tuanze pale. Sasa tuone funguo vile zinafanya. Hallelujah. Praise the living God.
Nishike tu vile nilivyo, unishike tu vile, sababu mimi sikujui. Eh? Sasa uamini ni Mungu anaongea, sababu mimi sijui, sijaambiwa na mchungaji, mimi sikujui. Sasa leo Mungu anaongea, si ndio? Sasa Mungu anaongea katika maisha yako, na ukishika hili jambo uende ulijaribu, sasa kuna mambo mengi utafungua. Huko litakinya thina kwanyu. Watu wataanza kusema huyu ni wa Mungu, huyu wachana na yeye ni wa Mungu. Unaona huyu mama, huyu mama ni wa Mungu. Unaona huyu mzee, huyu mzee ni wa Mungu, wachana na huyu mzee. Huyu mzee ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika pale. Yeah. Sorry. Huh? Matthew 17 verse 15. Nataka tusome mpaka 21. Kama tutafika ni sawa. Kama hatutafika naweza fikisha hapo na message yangu itakuwa imekufikia.
Bwana unirehemu
Bwana unirehemu.
mwanangu, Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
Yes. Ana kifafa Ehe. Yes. Yes. Endelea.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Ehe. Ehe.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Kasema. Ehe. Yes.
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Yes.
Mleteni huku kwangu.
Uh-huh.
Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka.
Uh-huh. Uh-huh.
Yule kijana akapona tangu saa ile.
Uh-huh.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Uh-huh. Uh-huh.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala hautakuwako neno, halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Uh-huh. Uh-huh. Ondoka. Yes. Soma 21.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Eh. Eh. Na kufunga, simamia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ambaye Yesu anatuambia. Sikia, tuanze tu pale mstari wa 15 unasemaje? Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Biblia inatuambia huyu mtu alikuwa na mtu alikuwa na kifafa, na alikuwa anaingia kwa moto anachomeka, mara anaingia kwa maji akiwachwa. Lakini akamchukua akampeleka kwa wanafunzi wake. What do you understand by the word mwanafunzi? Mtu anayesomea jambo fulani. Sasa Yesu hapa alikuwa amewafunza jinsi ya kupambana na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akashangaa. Huyu anamwambia nimewaleta kwa wanafunzi wako lakini wameshindwa. Yeye akakasirika. Hapa naona ni kama amekasirika. Nenda umlete kwangu.
Sababu anaona hawa watu hawaelewi. Unajua kuna watu waliokoka wakaingia kanisani, na ukiwasikia wakitoa testimony wanakuambia mimi niliokoka mwaka wa 72. Wanafunzi walikuwa wameokoka. Unajua kukaa na mtu miaka 3, sababu Yesu alikaa nao miaka 3, sio kitu kidogo. Na kila siku hawakuli kitu kingine, wanakula huduma, wanakunywa huduma, wanalalia huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia kuna kitu nataka tuelewe hapa, na nataka mshike. Nataka ushike, ni sababu leo usiposhika funguo itakuponyoka. Uende na hiyo funguo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Yesu akajibu akasema, mstari wa 17, enyi kizazi kisioamini kilichopotea, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Imagine. Yesu amefika mahali anaangalia, anaona ndani ya hao watu hawana imani. Mimi nimewahubiria imani, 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 hawana imani. Bwana aturehemu.